He says, I will make with them an everlasting covenant,
Anasema nitafanya nao agano ambalo litadumu,
that I will not turn away from doing good to them.
na sitaondoka na kuwaacha,
And I will put the fear of me in their hearts,
na nitaweka kuogofya ndani ya mioyo zao,
that they might not turn away from me.
na wataondoka katika uwepo wangu.
That's part of the method of which Jesus keeps us.
Hiyo ndio ujumbe ambao Yesu Kristo ametupatia.
He plants in us a good fear of the Lord.
Anapanda ndani yetu ile mambo mazuri.
Are your eyes on eternity or on this world?
Je, macho yenu iko kwa maisha ya uzima wa milele ama maisha ya dunia?
I try to keep one eye on eternity and one eye here
Huwa najaribu kuweka jicho moja naangalia duniani na jicho lingine naangalia juu mbinguni kila wakati.
at all times. Because this is our home. That's forever.
Huku ni mbinguni ambayo ni maisha ya milele.
This is a temporary passing by.
Hapa duniani ni maisha mafupi
What we do here on this earth will be forgotten.
yenye tunafanya katika dunia hii,
But when we get to eternity, that's the only thing that matters, to see his face.
lakini wakati tutaenda mbinguni, kule mbinguni tutaona uso wake.
He says, verse 41,
Anasema katika mstari wa 41,
listen to this promise.
sikiza hii agano: nitafurahia,
I will rejoice in doing them good, and I will plant them in this land in faithfulness
nitawapanda katika hii kwa uaminifu na roho yangu yote,
with all my heart and all my soul. When God says he's going to do something with all of his heart and all of his soul,
na Mungu anaposema atapeana kila kitu kwa roho yake yote,
how could that ever not happen?
hiyo itawezaje kukosa kufanyika?
God is going to do it.
Mungu ni wa kweli.
This is comforting to me. Is it comforting to you to know?
Hii inanipea utulivu wa moyo.
This is not the doctrine of once saved, always saved. People in America who believe the doctrine of once saved, always saved,
Kuna watu Marekani wanaamini wakati umeshapata wokovu,
that misunderstand this completely.
ukishaokoka umeokoka mara moja na ni hivyo.
He says, I will put my fear in them that they will never fall away.
Biblia inatuambia nitaweka uoga ndani yao na wataogopa,
So if they fell away,
na wakipotoka katika uwepo wangu.
where was this? There was no fear in them.
Hapa hakuna ile kuogopa ni ambayo iko ndani ya Wamarekani.
I've had people tell me
Nimesikia watu wakiniambia
that that person who prayed that prayer when they were 10,
wale watu ambao wameomba maombi wakati walikuwa miaka 10,
even if they became a blasphemer the rest of their life,
hata wakikuja wakiasi Mungu,
because they said a prayer,
walisema ombi miaka 10 iliyopita, wanaona tu wataenda katika mbinguni.
they're going to go to heaven. That's false doctrine.
Hiyo ni dhehebu ambayo inafundisha mabaya.
The difference is this.
Utofauti ni huu.
The doctrine that I'm telling you about,
Hii dhehebu ambayo ninawaambia,
we call the perseverance of the saints.
tunasema ni ile kunyenyekea katika utakatifu.
Yes. Meaning, Jesus will keep you wanting him.
Na Yesu atakuweka kila wakati unamtafuta.
Not save you, just save you,
Sio kukuokoa tu na kuacha hivyo, but atakufanya uwe mwanawe.
but make you his. We also have another false doctrine in America.
Pia tuko na dhehebu lingine ambalo linapotosha Wakristo.
It says this: you can make Jesus your Savior,
Inasema hivi, unaweza jiundia Yesu wako na hakuna haja ati uombe ule Yesu mwenye unaomba na ufanye Kristo akuwe wako.
and you don't have to make him your Lord. That is false. That is false doctrine also.
Hiyo ni madhehebu mabaya.
If you have it, Jesus is Lord and Savior, not just Savior.
Kama unaunda Mungu unasema ni Mungu wako na hutaki huyu Mungu wa kweli,
And then you choose after that if you want to obey him.
sasa wewe ndio utachagua kama utafuata Mungu wa kweli ama Mungu muongo.
Jesus said,
Yesu alisema,
why do you call me Lord, Lord, and do not do the things that I said?
kwa nini unaniita Mungu Mungu na ufuati mambo yangu ama ufuati masharti yangu?
That's the mark of a true believer. We're doing what he said.
Ukifuata mambo ya Mungu wewe ni mwenye haki.
When I see that I'm doing something
Nikiona kama nafanya kitu na akiniambia nisifanye,
that he said not to do, then I must stop.
lazima nisikize sauti, sababu ni Mungu wangu, yeye ni mchungaji wangu.
Because he's my Lord. He's my shepherd. That's how it should be in every one of us.
Hivyo ndivyo inatakikana kila wakati.
If you're a true believer,
Kama wewe ni mwaminifu wa haki na kweli, wachana na dhambi zako.
forsake your sins. We call it repentance.
Tubu dhambi.
I was going this direction in the face of my sin.
Nilikuwa naenda njia hii nikiangalia dhambi zangu.
And in February of 1983,
Na mwaka wa 1983
I bowed my knee to Jesus Christ and gave my life to him.
wakati nilikutana na Yesu Kristo, nikaacha maisha yangu kwa Yesu.
And instead of going this direction,
Badala ya kwenda sehemu hii,
I turned my back on my sin.
niligeuka na nikafuata Yesu.
I'm no longer going to walk in it.
Siko kwa dhambi tena.
And I can only do that through the power of Christ.
Na naweza fanya hivyo kwa kupitia nguvu za Yesu Kristo.
We can't do that in our own strength.
Hatuwezi peke yetu.
I had so many people last night telling me,
Nilikuwa na watu wengi sana usiku wa jana wakiniambia nimeishi katika usherati, nimeishi katika ngono,
I'm stuck in pornography, I can't quit. Other things.
napigana na vita mingi.
I said, yes, you can. You just don't want to.
Nikamwambia ndio, wewe ndio hutaki, lakini unaweza toka katika dhambi.
If Jesus is your Lord, you will want to.
Kama Yesu amesema mimi ni Mungu wako, anaweza kukuondoa katika dhambi.
I know that's an uncomfortable topic,
Najua wengi wenu hiyo ndio habari ambayo hamtaki kusikia, lakini inafaa tusikize.
but we need to hear this. This is a scourge.
Hii ni dhambi kubwa sana.
It's not just here. It's all over my country.
Sio hapa peke yake, ni kila mahali, nchi zote.
Young people clicking buttons and looking at bad pictures.
Hata watoto wadogo, vijana wote katika mapicha na kila kitu.
Jesus said if you lust after a woman, you committed adultery in your heart.
Yesu anasema kama umefanya usherati,
Do you want a pure heart?
unataka roho ambayo ni mzuri.
Bow your knee to Jesus.
Kama unahitaji Yesu, kubali Yesu.
If there's any of that going on in your life,
Kama kuna kitu yote ambacho unapigana nayo katika maisha,
He is so merciful.
Yesu ako na huruma, anatafuta kondoo wake, na yeye ni mchungaji mwema.
If He's your shepherd, get ready. Get ready.
Kuwa tayari,
Because He might get your legs broken.
sababu anaweza kuvunja miguu, sababu anakutaka, anataka uwe mti,
Because He wants you. He wants you pure. He's coming after a pure church, pure bride, without stain, without wrinkle, spotless lamb.
anataka mtu mwenye hana dhambi kabisa, anataka kanisa lake ambalo halina dosari yoyote, hataki uovu wowote.
Trust me, I am not looking down at anyone.
Sidharau mtu yoyote,
All I got to do is go look in the mirror at myself.
ama ujiangalie kwa kioo useme mimi sifai, lakini sema Mungu vile aliniondoa katika dhambi
The Lord delivered me from so much sin with stumbles along the way afterwards.
kwa miaka mingi, hivyo ndivyo atakuondoa.
But this is the process of sanctification,
Na hii ndio njia ya utakaso,
becoming more and more holy.
kukua zaidi zaidi na ile utakatifu.
It's like this.
Ni hivi, unaenda juu, unaenda chini, unapanda, unateremka, unapanda, unateremka.
You go up, you have a little setback, you go up, maybe down, and it keeps going like this. But do you see how it's getting higher and higher?
Unaona vile inaenda, inapanda, inateremka, inaenda chini, inapanda.
You have slips and fall. Maybe there's a big one, and then you come back up right away. This is Jesus giving you the fear of the Lord, and you're growing in Christ likeness.
Huyu ni Yesu ambaye anakupatia maisha.
That's the mark of being a Christian.
Unaendelea.
That's the mark of knowing Him. It's not clapping our hands.
Hiyo ndio ujasiri wa kujua Kristo.
We can clap our hands. We should do that.
Tunaweza piga makofi na tushangilie.
But that's not what a Christian, that's not what makes us a Christian.
Hiyo sio inatufanya tukue Wakristo.
Being in church doesn't make us a Christian.
Kwa kanisa hiyo haitufanyi kwa Wakristo.
It's are you submitted to Jesus Christ?
Ni vile unasema utafuata Yesu.
He is so worthy of serving. Let's love Him. Let's love Him with all of our heart and soul.
Tumpende Mungu, tumpende na roho yetu yote na matendo.
I wanted to bring this message to you. I felt it when I was praying, Lord,
Nataka nilete ujumbe siku ya leo.
I knew what I was going to talk to the pastors' conference
Najua vile niliongelesha makasisi katika ile conference, na leo ujumbe wa leo sio hii yenye nitahubiri siku ya leo.
and tonight's message and some other ones that I was doing. But this was the one I looked forward to doing more than any other.
Huyu ni Yesu ambaye nimependa maisha yangu yote.
Who wouldn't want to talk about the tender love and mercy of Jesus?
Ni nani angependa kusikiza ile upendo wa haki na kweli?
It isn't just a phrase.
Si kusema tu ama ni mafumbo peke yake.
It isn't just an idea.
Ni sio maneno tu pekee.
He's our shepherd. I'm so thankful. Lord Jesus, I thank you.
Nashukuru Yesu, nashukuru kwa kuniokoa,
Thank you for saving me, Lord. Thank you for saving us, God. Thank you for giving us hearts. Thank you for putting your fear in me.
asante kwa kutupea maisha mema.
Thank you for putting your fear in them. Thank you, God, for putting your fear in Jeremiah.
Asante kwa kuweka,
Thank you, Lord, for being a good shepherd. We praise you.
asante kwa kuwa mchungaji mwema.
Honor you, Lord. Would you keep us, preserve us?
Tunakushukuru, tunakutukuza, tuweke huru.
We put our trust in you, that you are going to keep us safe to the end.
Utatuweka, utatuokoa, tunakuhitaji.
Lord, I need you. I'm a sheep prone to wander, but I trust you to pull me back.
Kwa wale kondoo ambao
Let them all trust you. Pull them back. Put your fear in every one of them, Lord, in me and in them.
Tunakuamini. Waweke uoga ya kukutafuta kila wakati, wakufuate kila wakati.
Let us all follow you with our whole heart. I want to contrast two characters in the Bible.
Nataka kusema hadithi za watu wawili kwa Biblia.
One was a sheep
Mmoja alikuwa kondoo na mmoja alikuwa mbuzi.
and one was a goat. Do you know the difference between the sheep and the goats?
Unajua tofauti ya mbuzi na kondoo?
One is truly a disciple of Jesus,
Mmoja ni ukweli anafuata Kristo,
and the goat is just, they're not really his.
na mbuzi ni ule tu anatembea tembea kila mahali.
Jesus has no charge to keep the goats, just the sheep.
Yesu hana haja ya kuweka mbuzi.
If you want to be kept, make Jesus your Lord and Savior if you haven't done that.
Kama unataka kuwekwa kama mbuzi, fanya Yesu akuwe maisha yako, akuwe katika maisha yako, ufanyike mwanakondoo.
But I want to talk to you and contrast two characters.
Nataka kuambia juu ya hizi ujumbe mbili.
The sheep is Peter,
Mbuzi ni, sorry, kondoo ni Petero
and the goat is Judas.
na huyu mbuzi ni Yuda.
Do you know that Judas was one of the 12 disciples?
Unajua kama Yuda alikuwa mmoja wa wale wanafunzi wawili wa Yesu?
Do you think that he was ever a Christian? Do you think he was ever?
Unajua ya kwamba huyu Yuda alikuwa Mkristo ama hakuwa Mkristo?
Let the word speak for it here. Because I believe that if Judas was a sheep, he would have been kept by the Lord.
Yeye naamini kama kiukweli Yuda alikuwa Mkristo.
He says to him, one of you is going to betray me.
Yesu alisema kuna mmoja wenu atanisaliti.
He says, I've chosen you 12.
Nimewachagua nyinyi 12
But he said, I knew from the beginning that one of you is a devil.
na nilijua tangu mwanzo kuna mmoja ambaye atanisaliti.
That was Jesus' pronouncement over him.
Na huyo ni Yesu alikuwa anasema.
He looked like a sheep.
Alikaa kama kondoo.
He looked like it.
Alikuwa anakaa kama kondoo.
He sat around the Passover table
Alikaa nao katika meza
right before he was going to betray Jesus.
kabla amsaliti Yesu.
And Jesus said to the 12,
Yesu aliambia wanafunzi 12, mmoja wenu anakuja kunisaliti.
one of you is going to betray me. Woe unto that man.
Pole sana kwa huyo ambaye atanisaliti.
It would have been better for him not to be born.
Afadhali angezaliwa.
That's a frightening statement, right?
Hiyo ni ngumu zaidi.
It's a frightening statement.
Hiyo inashtua sana.
Guess what? All the disciples began to say, is it I?
Wale wanafunzi 12 walikuwa wanajishuku, ni mimi ama sio mimi?
He says, is it I? He says it, and they're all saying.
Kila mmoja anasema ni mimi ama sio mimi.
But that was because they saw their own hearts.
Lakini walijichunguza mioyo zao.
Nobody pointed over there and said, oh, I bet it's Judas. I can tell it's Judas.
Hakuna mwenye alisema huyu ni Yuda ambaye atasaliti Yesu.
He looked just like them.
Alikaa tu kama yeye.
He had all the outward,
Alikuwa na kila kitu kiwinje kama Kristo, lakini hakuwa ndani, hakuwa kama Kristo.
except there was things you could tell, certain things. He was taking from the purse. He was a keeper of the money, took from the purse, and things like that.
Alikuwa anaweka fedha, alikuwa kama muhasibu.
But it says that it was prophesied
Lakini wakati alitoa unabii
back in Psalms 1,000 years earlier
hiyo miaka 1000 iliyopita, vile Yuda alikuja kumsaliti,
about Judas. And Jesus said the scripture must be fulfilled.
na Kristo alisema lazima utukufu wa Mungu udhihirike.
If we look in Luke 22,
Tukiangalia katika kitabu cha Luka 22
verses 31 to 34,
katika mstari wa 31 hadi 34,
I'm going to start with Peter.
nitaanza na Petero.
Jesus said, okay, you know that Peter's name was also Simon before that, right?
Yesu alisema, unajua jina la Petero ilikuwa ni Simioni.
Because in verse 31,
Mstari wa 31
he says, Simon, Simon, behold, Satan demanded to have you,
inasema, Simioni, Simioni,
that he might sift you like wheat.
unakaa kama ile shetani anataka kukupepeta
But I have prayed for you
nyasi, lakini nataka kuombea
that your faith may not fail.
imani yako isikuangushe,
And when you have turned again, strengthen your brothers.
na wakati utarudi, weka mandugu zako karibu na uwapatie nguvu.
Peter said to him,
Petero akamwambia,
Lord, I'm willing, I'm ready to go with you both to prison and death.
Petero alimwambia, mimi nataka kutembea na wewe hadi mwisho.
Jesus said, I tell you, Peter,
Yesu akasema, nakuambia Petero,
the rooster will not crow this day
jogoo halitawika
until you deny 3 times that you know me.
mpaka utanikataa mara tatu.
Peter had confidence in himself, didn't he?
Petero alikuwa anajiamini sana,
No, Lord, you're mistaken.
lakini akasema, Kristo, wewe unasema uongo.
I'm ready to die for you. I'm not going to deny you.
Mimi nataka kufa na wewe, nifufuke na wewe.
But Jesus knew exactly what Peter was about to do.
Lakini Yesu alijua ukweli wa mambo.
He didn't say he prayed that Peter wouldn't deny him.
Hakusema ama kuomba ombi la Petero kumkana,
But he said, when you turn again,
lakini alisema wakati utakapogeuka,
when you've done that denial, and then you turn again.
wakati utanikana na ugeuke,
Oh, I lost my place.
baada ya hii imani haita.
He prayed for him that his faith would not fail.
Alisema imani isimwangushe, na akageuka
And when you turn again, and what did he do? He went out and wept bitterly, right?
na alienda akalia sana.
What? That's a sheep. When sheep sin, they weep bitterly.
Huyo ni kondoo. Wakati kondoo analia sana,
He loved his shepherd
alikuwa anapenda mchungaji wake,
because he was a true sheep.
sababu alikuwa kondoo wa kweli.
He didn't say, if you turn back to me,
Hakusema ati vile utakapogeuka,
but when you turn back to me, because I'm your shepherd, I'm going to bring you back.
wakati utageuka, sababu mimi ni mchungaji, nitakuleta karibu.
That's the intercession. That's called intercession of Jesus. I prayed for you, Peter.
Hiyo inasema ni kuombewa.
Jesus' prayers and intercession have guaranteed results.
Maombi ya Yesu katika ile ya uhakika yako na majibu.
If Jesus said to us in John 14:14,
Kama Yesu alituzungumzia katika Yohana 14:14,
if you ask anything in my name, I will do it.
kama utauliza chochote ambacho utauliza kwa jina langu utapata.
Do you think there's a chance that Peter would have
Wewe unafikiria kama kuna wakati Petero aligeuka
not come back?
ama hangerudi ama angejirudia,
That he would have been one of the traitors like Judas and left and hung himself?
ya kwamba angekuwa kama Yuda na atoke na aende?
I say to you, no chance on earth.
Hauna bahati katika ulimwengu wa sasa.
Because if he answers our prayers that we pray to him, how much more the Son of God?
Kama anajibu maombi yetu wakati tunaomba, ni muda upi ambao unataka zaidi?
Did you know that? Do you know it says in Hebrews 7:25
Unajua wakati anasema katika Waebrania 7 ya kwamba yeye ni kasisi mkuu,
that he's a great, great high priest? And he says, I will save you to the uttermost
nitawaokoa katika
those who draw near to God through his blood,
wale watakaribia nami
because he ever lives to intercede for them.
sababu ataishi akituombea.
Let's talk now about the goat,
Tuzungumze kuhusu mbuzi Yuda.
Judas. Did Jesus tell Judas that he was going to pray for him?
Je, Yesu aliambia Yuda atamwombea?
No, he didn't.
Hakumwambia.
He told him, you're going to go to your place.
Alimwambia, wewe utaenda kivyako, utaenda kivyako.
It would have been better for you to not be born. This was prophesied of you in the Old Testament.
Na hii ni agano la sasa.
No words of encouragement.
Hakuna maneno mzuri nitakuambia.
What do you think when Peter was weeping bitterly,
Je, unafikiria nini wakati Petero alikuwa anaomboleza?
or maybe days later,
Ama masiku ambazo zilipita,
when his heart is smoting him like this, oh, I betrayed the Lord.
wakati alikuwa anajigonga kifua akilia, akipiga makelele akilia, akisema nimemkana Mungu.
I denied him. Then he remembers the words of Jesus.
Na anakumbuka maneno ya Yesu,
I have prayed for you, Peter,
nimekuombea Petero, wakati utageuka
that when you turn, strengthen the brethren. Strengthen the brethren.
utatia mandugu zako nguvu.
He had to have been encouraged that, wait, Jesus prayed for me.
Alijiuliza, je, Yesu aliniombea na atanisamehe dhambi?
He's going to forgive me and return back. He was praying for his disciples.
Alikuwa anaombea wanafunzi wake,
It's such a comforting chapter.
alikuwa anawatuliza mioyo.
Interceding for them.
Na alikuwa anaombea.
And us, by the way, because he said all those who believed on their word.
Alisema wote ambao wanaishi kwa neno, na anatuombea sisi sote.
He's also praying for all of us. Jesus said
Yesu alisema
in verse 9,
katika mstari wa 9, nawaombea.
I am praying for them. He's speaking to his Father.
Anazungumza kwa baba yake.
I am not praying for the world,
Siombei dunia,
but for those you gave me,
naombea wale ambao wananifuata.
for they are yours. For they are yours.
Hawa ni wanao potea, na huyo ni Yuda,
Which was Judas, that the scripture might be fulfilled.
ya kwamba neno lake likaweze kutimia.
He's praying for those that are his.
Anaombea wale wanawe.
Are you owned by the Lord?
Wewe ni mwana wa Mungu.
Do you like that term, my sheep?
Wewe unapenda hilo neno linasema mwanangu ama kondoo wangu.
I love that. I guess what I wanted you guys to know
Nataka mjue siku ya leo
is the heart of the Good Shepherd.
ni moyo wa mchungaji mwema.
That when you're his, he is holding your hand.
Wakati wewe ni wake, anakushika mkono, hata kuachilia,
He is not going to let you go. He is not going to let you go.
hata kuachilia.